Hali gani mtazamaji wa Channel 10 Plus popote pale ulipo, bila shaka u mzima wa afya. Leo ikiwa ni Jumatano ya Juni 24 mwaka 2026, nikukaribisha katika habari ya kutwa nzima ya leo kutoka hapa Channel 10 Plus. Msomaji wako ni mimi Eden Bahati. Karibu tuanze na habari za kitaifa. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan amewaagiza wataalamu wa tafiti za magonjwa ya saratani nchini kushirikiana na wataalamu wengine kuhakikisha wanafanya uchunguzi wa kina kubaini sababu ya ongezeko la visa vya saratani na magonjwa kwa watoto ili hatua stahiki ziweze kuchukuliwa mapema kudhibiti tatizo hilo. Taarifa zaidi na Ahmad Nandonde.
Makofi mengi basi.
Ni Daktari Samia Suluhu Hassan akizindua jengo la tiba ya mionzi hapa katika hospitali ya Kanda KCMC.
Sasa nitamke rasmi kuwa jengo la tiba la mionzi la hospitali ya KCMC limezinduliwa rasmi.
Akizungumza baada ya kuzindua jengo la tiba ya mionzi, Daktari Samia Suluhu Hassan anaagiza kufanyika kwa utafiti huo ili kubaini chanzo cha magonjwa ya saratani na moyo kwa watoto wadogo.
Kwa namba kubwa tu wanapatwa na maradhi haya, maradhi ya moyo. Vitoto vinazaliwa mioyo ina tundu, moyo si mshipa umefanyaje, nini kimefanyaje. Sasa niombe au nielekeze, hili ni suala la kuangaliwa kwa kina, hasa watafiti wetu, vituo vyetu vya tafiti za afya, kwa kushirikiana na waliotuzidi ujuzi duniani, tuzame kutafuta sababu zinazoleta ongezeko la maradhi hayo kwa watoto wetu na kutoa elimu ya kutosha kwa jamii ya Watanzania ili kuepuka yale yote yanayofanya tulete watoto wenye maradhi hayo duniani.
Waziri wa Afya Mohamed Mchengerwa amesema uzinduzi wa jengo hilo ni ishara ya mafanikio ya serikali katika kusogeza karibu huduma kwa wananchi.
Uzinduzi huu sio tu mafanikio kwa KCMC pekee, ni ishara ya mafanikio ya dira ya Mheshimiwa Rais ya kujenga mfumo wa afya unaounganisha nguvu za serikali, taasisi za dini, sekta binafsi na wadau wa maendeleo kwa ajili ya ustawi wa wananchi.
Kwa ziara yako tumepata tabasamu, umepata maelezo ya mtambo ambao umekwenda kuufungua. Wananchi wetu wa Kilimanjaro sasa hawatakwenda Dar es Salaam, hawatapata tabu. Watu wote sasa watakuja Kilimanjaro kwa ajili ya kupata huduma.
Mwenyekiti wa bodi ya hospitali ya Kanda KCMC Alex Malasusa anamwomba Mheshimiwa Rais kutoa msamaha wa kodi utakaosaidia uingizwaji wa vifaa tiba katika taasisi ya moyo pamoja na jengo la tiba ya mionzi ili kuboresha utoaji wa huduma za matibabu hayo.
Tunapenda kuwasilisha ombi hili kwako pia ili kufanikisha upatikanaji wa msamaha huo wa kodi kwa manufaa ya wananchi wa Tanzania na maendeleo ya sekta ya afya kwa ujumla. Mazungumzo yanaendelea pamoja na wenzetu wa TRA ili kuona mradi huu uwe na msamaha maalum wa kodi, tukizingatia kuwa fedha nyingi zinazotoka nje zinakuwa ni za kuchangiwa na zile za humu ndani ni sadaka za wananchi.
Kipekee nikushukuru wewe na serikali yako kwa kutoa fedha shilingi bilioni 5.5 kwa ajili ya mradi huu.
Ahmad Nandonde, Channel 10, Kilimanjaro.
Asante Ahmad Nandonde kwa taarifa hiyo. Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila amewataka watendaji wote wanaosimamia utekelezaji wa miradi mbalimbali ya maendeleo mkoani Dar es Salaam kutambua kuwa jiji hilo ni kitovu cha uchumi wa biashara, uwekezaji wa kimkakati, diplomasia na uhusiano wa kimataifa. Hivyo wanatakiwa kuwa makini katika kuhakikisha wanafanya kazi zao kwa weledi mkubwa. Ifuatayo ni taarifa kamili.
Ametoa kauli hiyo alipokuwa akifungua warsha ya wadau wa usimamizi na utekelezaji wa miradi ya maendeleo mkoani humo ulioandaliwa na taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU yenye lengo la kupata taarifa ya utekelezaji wa miradi mbalimbali na kufanya ufuatiliaji ili kubaini changamoto zake mapema na kuzifanyia kazi. Mkuu wa mkoa amewakumbusha watendaji wote kuwa wanaposimamia miradi ya maendeleo wanatambulisha utamaduni wa eneo hilo ambao utaakisi matendo ya taasisi yao ambayo endapo imezoea kujihusisha na vitendo vya rushwa.
haitajificha.
Ukiwa corrupt katika miradi ya umma, una compromise quality of the projects ambazo mwisho zinakuja kuua Watanzania. Miradi ya maendeleo tunayoizungumzia sio tu mabarabara na vitu gani, hata madawa ni miradi ya maendeleo.
Akizungumzia malengo ya warsha hiyo, mkuu wa TAKUKURU mkoa wa Ilala Faustin Maijo amesema mkoa huo unatekeleza miradi mikubwa ya maendeleo na ya kimkakati, hivyo katika warsha hiyo watapata nafasi ya kujadili na kufikia makubaliano ya kutekeleza miradi hiyo kulingana na thamani ya fedha zilizotolewa na kiwango cha ubora unaotakiwa.
Serikali yetu ina komiti pesa nyingi sana kwenye miradi ya maendeleo. Sasa kwa pamoja tukikaa hapa tukajadili namna ya utekelezaji mzuri wa maendeleo, tutaweza kuokoa pesa nyingi sana ambazo aidha zingeweza kupotea au zingeweza kusababisha miradi kutekelezwa kwa kiwango cha chini.
Rushwa inapopigana zaidi, miradi itatekelezwa kwa wakati na malengo na huduma kwa jamii itaendelea kutolewa na changamoto mbalimbali zitaendelea kupungua kwenye jamii zetu.
Kutoka Dar es Salaam, Beatrice Eric, Channel.
Asante Beatrice Eric kwa taarifa hiyo. Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Daktari Hussein Ali Mwinyi amemwapisha Mansura Mosi Kassim kuwa katibu wa Baraza la Mapinduzi na katibu mkuu kiongozi wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar aliyemteua hivi karibuni. Tupate taarifa zaidi kutoka kwa Juma Kasim.
Hafla ya uapisho wa katibu wa Baraza la Mapinduzi na katibu mkuu kiongozi imefanyika Ikulu mjini Unguja.
Mimi Mansura Mosi Kassim naapa kwamba nitaitumikia vyema na kwa moyo thabiti Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar katika kazi zangu za Katibu Mkuu Kiongozi, na kwamba wakati wote nitamshauri kwa hekima na uaminifu Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, na kwa vyovyote vile sitatoa siri za Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, na kuomba Mwenyezi Mungu unisaidie.
Miongoni mwa waliohudhuria hafla hiyo ni makamu wa pili wa rais wa Zanzibar Hemed Suleiman Abdullah, mwanasheria mkuu wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar Dr. Mwinyi Talibu Haji, spika wa Baraza la Wawakilishi Zuberi Ali Maulid. Wengine ni mufti mkuu wa Zanzibar Sheikh Saleh Omar Kaabi, viongozi mbalimbali wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, mawaziri na manaibu waziri wa wizara mbalimbali za Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, wakuu wa vikosi vya ulinzi na usalama, viongozi mbalimbali wa dini, ndugu, jamaa na wanafamilia wa katibu mkuu kiongozi. Mansura Mosi Kassim aliyewahi kuwa katibu mkuu wa ofisi ya Rais, Katiba, Sheria, Utumishi na Utawala Bora, anakuwa mwanamke wa pili kushika wadhifa huo tangu kuasisiwa kwake, akitanguliwa na mhandisi Balozi Zena Ahmed Saidi ambaye sasa ni balozi wa Tanzania nchini Saudi Arabia. Juma Kasim, Channel 10, Zanzibar.
Asante Juma Kasim kwa taarifa hiyo. Mahakama ya Rufaa nchini Afrika Kusini imeamua rais wa zamani wa Zambia Edgar Lungu anaweza kuzikwa nchini Afrika Kusini ikiwa hiyo ni alama ya kuipa familia yake ushindi. Jopo la majaji watano wa mahakama hiyo imesema familia ina haki ya kuamua kuhusu mazishi ya mpendwa wao na haki hiyo ni sehemu ya maisha ya faragha ya familia, huku serikali ya Zambia ikisema haikubaliana na hukumu hiyo kwani haitachukua hatua zaidi za kisheria. Familia ya Lungu imetaka mipango ya mazishi ya kumhusisha rais wa sasa Zambia Hakainde Hichilema ambaye ushindi wake wa kisasa kwa Lungu ulitawala siasa ya Zambia kwa miaka mingi, kwani Wizara ya Sheria ya Zambia imesema suala hilo kwa sasa ni la kibinafsi kwa familia ya Lungu kuendelea na mipango yao ya mazishi nchini Afrika Kusini. Serikali mkoani Mara imeonya wajumbe wa mabaraza ya ardhi kuacha kujihusisha na vitendo vya rushwa na kutengeneza migogoro inayochangia serikali na wananchi, badala yake waweke suluhisho la kutenda haki kwa wananchi. Taarifa zaidi na Musa Makali.
Kwa kufuata maadili ya ujumbe wa baraza. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Ni kiapo cha wajumbe wa mabaraza ya ardhi kwa wilaya ya Tarime pamoja na Serengeti hapa mkoani Mara baada ya kuapishwa na mkuu wa mkoa wa Mara Kanali Evans Mtambi, na kauli ya serikali anaitoa kwenda kutenda haki kwa wananchi na kutokuwa sehemu ya kuwaumiza.
Mkilifanya vizuri, mtapeleka tabasamu kwa wananchi, mtawasaidia wale walioonewa, mtawaonyoosha mioyo wale waliopondeka. Kwa nikutakeni kama mlivyo hapa, mkafanye kazi yenu kwa kuzingatia kiapo Mlichoapa leo, mkayaishi maadili.
Awali akizungumza, msajili msaidizi wa mabaraza ya ardhi mkoa wa Mara, Macho Mshanga, amesema kupitia mabaraza hayo migogoro imepungua kwa kiasi kikubwa ukilinganisha na miaka ya nyuma, na walioapa ahadi wakaziweka.
Wanatakiwa wawe wafanye kazi kwa weledi na kuzingatia usiri na kutofungamana na upande wowote.
Kwa sababu sehemu kubwa ya ardhi ya Tarime ina migogoro mingi sana. Kwa hiyo sasa tutaenda kuwa kama suluhisho kwa wananchi kwa kutumia haki.
Yaani tunaonekana kuwa na deni kubwa la kuwahudumia wananchi kutokana na kuaminiwa kwetu na serikali.
Malalamiko, kwa sababu malalamiko hayaishi. Kwa hiyo sisi tutatumia kila uwezo ambaye ametupa Mwenyezi Mungu.
Kutoka mkoani Mara, jina langu ni Musa Makali.
Asante Musa Makali kwa taarifa hiyo. Serikali kupitia Tume ya Taifa ya Umwagiliaji NIRC imekamilisha uchimbaji wa visima 362 katika awamu ya kwanza ya mpango wa kuongeza upatikanaji wa maji kwa ajili ya kilimo kwenye maeneo yaliyoathiriwa na mabadiliko ya tabia nchi, hatua inayotarajiwa kunufaisha wakulima wasiopungua 5,000 nchini. Taarifa zaidi na Amani Mbando.
Msimamizi wa programu ya uchimbaji visima katika Tume ya Taifa ya Umwagiliaji NIRC, Mhandisi Neema Mcharo, akizungumza jijini Dodoma, amesema baada ya kukamilika kwa awamu hiyo, mpango unaotekelezwa ni kuchimba visima 5 katika kila wilaya, ikiwa ni sehemu ya mkakati wa kupanua matumizi ya umwagiliaji na kuongeza uzalishaji wa mazao.
Kwa hiyo sisi ni imani yetu kwamba tutakapofikisha Tanzania nzima kila wilaya visima 5, ukiangalia ni impact kubwa sana. Angalia wakulima minimum 16 kwenye kila kisima, ekari 40 kwa kila kisima. Kwa hiyo tunaona ni impact kwenye awamu ya kwanza tu, ni impact kubwa sana.
Programu hii ya visima ni maalum kwa ajili ya sehemu zile ambazo ni kame, yani mvua hazinyeshi za kutosha. Kwa hiyo zina support ile programu ya mabwawa. Zile sehemu ambazo kuna mabwawa ambayo sio ya kutosha, basi tunachimba visima pia.
Wakati huo huo, Wakala wa Taifa wa Hifadhi ya Chakula NFRA umeeleza kuwa unaendelea kuimarisha akiba ya chakula nchini kupitia ununuzi na uhifadhi wa mazao ya nafaka kutoka kwa wakulima, hatua inayolenga kuimarisha usalama wa chakula, kudhibiti changamoto za upatikanaji wa chakula wakati wa dharura na kuchangia utulivu wa bei za mazao sokoni.
Katika uhifadhi wetu tunatumia maghala ya kawaida na hivi vihenge vya kisasa, lakini maghala yetu sisi yamesajiliwa kwenye mfumo wa maghala. Tuna takriban maghala kama 34 ambayo tayari usajili wake uko kwenye mchakato. Tunawashauri na wamiliki wengine wa maghala waweze kusajili maghala yao kwa usalama wa nafaka ambazo zinahifadhiwa.
Nao walengwa wa mfuko wa maendeleo ya jamii nchini TASAF wamehimizwa kuchangamkia fursa zinazotokana na ongezeko la wageni nchini kwa kuzalisha bidhaa na huduma mbalimbali ili kuongeza kipato na kujikwamua kiuchumi.
Wengi walikuwa wanashindwa hata kumudu milo mitatu, lakini saizi ni walengwa ambao wanamudu milo mitatu, walengwa wengi wanamudu milo mitatu, na wengine wana shughuli za kibiashara ambazo zinawapatia kipato.
Na tunaomba serikali na viongozi wetu wa TASAF wazidi kutangazia masoko mbalimbali tuweze kuzidi kunufaika na sisi tuweze kuajiri wengine vijana mbalimbali mitaani ambao wanakuwa hawana ajira. Kwa hiyo sisi tuna uwezo pia kuajiri sasa hivi vijana.
Amani Mbando, Channel 10, Dodoma.
Asante Amani Mbando kwa taarifa hiyo. Rais wa Urusi Vladimir Putin amesema nchi za Magharibi zikiongozwa na jumuiya ya kujihami ya NATO zinajiandaa kikamilifu kwa vita dhidi ya Urusi huku zikiongeza bajeti zao za ulinzi. Putin ameyasema hayo katika ikulu ya Kremlin alipohutubia mamia ya maafisa waliohitimu chuo cha kijeshi, akisema kwa sasa nchi za Magharibi zinaiunga mkono Ukraine huku kukiwepo na mazungumzo ya wazi ya nchi hizo kujiandaa kwa vita dhidi ya Urusi. Putin ameyasema mataifa wanachama wa Umoja wa Ulaya na NATO yanatumia madai ya uongo kuhusu uwepo wa tishio la kijeshi kutoka kwa Urusi, huku akisisitiza kuwa nchi yake iko tayari kujibu kwa vitendo vitisho vyote vya ndani na nje. Adha ya mafuriko kutoka mto Kikuletwa unaounganisha mikoa mitatu Manyara, Kilimanjaro na Arusha Imelalamikiwa na wananchi wa eneo hilo na kuiomba serikali kuharakisha ujenzi wa daraja katika mto huo ili kuepusha maafa yanayoweza kutokea ili pia kuinua shughuli za kijamii na kiuchumi. Jamila Omar ana undani wa taarifa hiyo.
Wananchi hao wa kata za Naisinyai wilayani Simanjiro mkoani Manyara, Kia wilayani Hai mkoani Kilimanjaro na Majengo katika halmashauri ya Meru mkoani Arusha wameomba kujengewa daraja katika mto Kikuletwa kufuatia mafuriko yanayokatiza mawasiliano na shughuli za kijamii na kiuchumi.
Mito inayotokea Leguruki, King'ori, Ngarenanyuki, mito inayotokea kuanzia Kikatiti mpaka Kisongo, haya maji yote yanakuja kukutana Mbuguni na yanakuwa kwenye mkondo mmoja.
Lami imepigwa mpaka kule, kama vile tumezuiliwa ile maji, kwa sababu yale maji yakifika hapa, hii kijiji chote kinakuwa bahari.
Akizungumza kuhusu swala hilo, mwenyekiti wa UWT mkoa wa Arusha, Flora Zelote, amesema tayari amewasiliana na meneja wa TARURA wilaya ya Arumeru Julius Kaya, ambaye amethibitisha kuwa maandalizi ya utekelezaji wa mradi huo yameanza.
Hebu aeleze wakusikie.
Kazi hiyo itaanza mapema mwezi wa 8 mwaka 2026 27. Sasa hivi tuna kabrasha kwa ajili ya kutangaza zabuni. Kwa hiyo wala sio na wasiwasi, nalifahamu sana hilo jambo.
Hebu niambie wiki ijayo tarehe ngapi mnategemea kupita huku?
Wiki ijayo siku ya Jumatano.
Nashukuru injinia, mimi nitaendelea kukusumbua na hiyo wiki ijayo Jumatano nitakupigia ili kama kuna changamoto nyingine tuweze kutafuta msaada wa kuhakikisha kwamba watu wa Majengo wanaweza nao kuondokana na adha ya barabara.
Sawa kabisa.
Jamila Omar, Channel 10, Arusha.
Asante Jamila Omar kwa taarifa hiyo kutoka mkoani Arusha. Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA mkoa wa Geita imetembelea na kutoa msaada kwa wafungwa waliopo katika gereza la wilaya ya Geita ikiwa ni sehemu ya maadhimisho ya miaka 30 tangu kuanzishwa kwa mamlaka hiyo. Taarifa zaidi na Mrisho Sadik.
Akiongoza zoezi hilo, mwakilishi wa kamishina mkuu wa TRA Tanzania Amandu Sindayeza amesema msaada huo ni sehemu ya dhamira ya TRA ya kurudisha kwa jamii na kuunga mkono makundi yenye uhitaji maalum.
Kipindi chote cha uanzishaji wa TRA imefanya mambo makubwa ikiwemo ongezeko la mapato. Hivyo tukaona tunapoenda kusherehekea miaka hii 30, basi ni vyema tuwaguse wananchi au wenzetu ambao wapo kwenye mazingira magumu, wakiwemo hawa ambao wapo kizuizini katika gereza hili.
Katika hatua nyingine, Ndaeza ametaja vitu mbalimbali vilivyotolewa kwenye gereza hilo, akieleza kuwa lengo ni kusaidia kuboresha ustawi wa wafungwa na mazingira yao ya maisha.
Katika ziara yetu hii kutembelea gereza hili tumeleta vitu mbalimbali ikiwemo magodoro kama unavyoyaona hapo, magodoro 30, lakini vile vile tumeleta majola ya vitambaa kwa ajili ya mavazi ya wenzetu. Tumeleta sabuni za kufulia, sabuni za unga, mafuta na miswaki. Tunaamini kwa uchache huu au hivi tulivyovileta vitawasaidia kupunguza magumu ambayo wanayo humo ndani, japo haitomaliza, lakini at least inaweza ikawafaa.
Kwa upande wake, mkuu wa gereza la wilaya ya Geita Jovin Bujwina amepokea msaada huo kwa niaba ya wafungwa na kuishukuru TRA kwa mchango huo.
Misaada iliyofika kwetu itawasaidia wahalifu wote walioko ndani kupunguza magumu walionayo. Niendelee kusisitiza umma wakijali wa kupata nafasi kama hizi waweze kuwakumbuka wenzao walioko vizuizini.
Kutoka Geita, mimi ni Mrisho Sadiki.
Asante Mrisho Sadiki kwa taarifa hiyo. Chama cha Mapinduzi CCM mkoa wa Njombe kimewataka watendaji wa kata pamoja na timu za management za halmashauri CMT kuhakikisha wanakuwa makini katika uhakiki na usimamizi wa vikundi vinavyonufaika na mikopo ya 10% inayotolewa na halmashauri ili kuzuia kuendelea kujitokeza kwa vikundi hewa vinavyosababisha hasara kwa serikali. Taarifa zaidi na Michael Patrick kutoka Njombe.
Wito huo umetolewa na katibu wa siasa na uenezi wa CCM mkoa wa Njombe Josiah Ruoga wakati akitoa salamu za chama hicho katika kikao maalum cha baraza la madiwani la halmashauri ya mji Njombe cha kujadili hoja za mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali CAG. Ruoga amesema kuwa halmashauri Kuimarisha mifumo ya ufuatiliaji wa mikopo hiyo baada ya kubainika kuwa vikundi mbalimbali vilivyokopeshwa zaidi ya shilingi milioni 661 kati ya mwaka 2017 hadi 2025 vimeshindwa kurejesha fedha hizo.
Kwa tuwaombe kama Chama cha Mapinduzi, nia na dhamira ya serikali ni kuwakwamua wananchi kiuchumi pamoja na kuwapatia mikopo yenye isiyo na riba, waipate mikopo, waitumie na wairejeshe. Na niombe idara zinazosimamia hasa maendeleo ya jamii tuhakikishe kwamba tunasimamia hilo vizuri ili wanufaika wa mikopo hii waendelee kuongezeka. Na kwa bahati nzuri bajeti ya mwaka huu kupitia bunge letu wameongeza kiwango cha asilimia kutoka asilimia 10 mpaka 15.
Kwa sababu serikali sasa imetengeneza mfumo mzuri, mpaka uingize NIDA yako itaonekana pale. Ni jambo zuri, hautaweza kukwepa. Kwa sasa hivi hauwezi ukakwepa, hata kama ukidanganya hapa, NIDA yako itatumika kule, utajua.
Katika kikao hicho, katibu tawala wa mkoa wa Njombe Dr. Steven Nindi amesisitiza.
Mkurugenzi na CMT lazima, na hili sio ombi, hii ni lazima, hii ni shuruti sasa. Lazima mtengeneze mahusiano bora na mwenzetu mkaguzi wa ndani, mpeni ushirikiano.
Kwa upande wao, baadhi ya madiwani wa halmashauri ya mji Njombe wametoa maoni yao.
Wenyeviti na madiwani turudi, kwa kuwa hii mikopo bado inaendelea kupita kwenye kamati. Ikipita kule kwenye kamati, kazi inayofanyika ni kupitisha. Ni nani anayewafahamu hawa watu?
Kutoka mkoani Njombe, Michael Patrick, Channel 10.
Asante Michael Patrick kwa taarifa kutoka mkoani Njombe. Mkuu wa timu ya upatanishi ya Iran Mohammad Bagher Ghalibaf amesema makubaliano yanaendelea kati ya Iran na Marekani ni tangazo la kushindwa la Marekani, ambapo usalama wa Mashariki ya Kati unapaswa kuhakikishwa na mataifa ya eneo hilo. Akizungumza kwenye kongamano lililoandaliwa nchini Azerbaijan na kupeperushwa na televisheni ya Iran, Ghalibaf amesema makubaliano ya Islamabad hayatakuwa na shinikizo na vitisho, bali ni matokeo ya mapambano na mamlaka ya taifa la Iran, na kusema kuwa makubaliano hayo yamekuwa tangazo la Marekani kushindwa vita. Wakati hayo yakiendelea, waziri wa mambo ya nje wa Marekani Marco Rubio amekutana na rais wa Umoja wa Falme za Kiarabu Mohammed bin Zayed kwenye ziara yake ya mataifa ya Ghuba ambayo yameshambuliwa zaidi na Iran katika vita vya Mashariki ya Kati. Naam, kufikia hapo hatuna la ziada kutoka kwenye habari za kitaifa. Tunapata mapumziko mafupi, tukirejea itakuwa ni habari za biashara na uchumi. Mimi ni Eden Bahati.